Ya Kenya imehimizwa kuwekeza zaidi katika matumizi ya mitambo ya kilimo ili kuongeza uzalishaji na kuhakikisha nchi inajitosheleza kwa chakula. Sally Davida na mengi zaidi.
Maeneo ya juu ya Kenya yanaendelea kuchangia pakubwa katika uzalishaji wa chakula. Hata hivyo, wakulima wengi bado wanategemea mbinu za kiasili ambazo haziwawezeshi kuzalisha kwa wingi. Matumizi ya vifaa vya kizamani kama majembe na ng'ombe yameeleza kuwa ya gharama kubwa na yanayopunguza tija.
Kwa muda nilikuwa natumia muda mwingi kwa kutumia ng'ombe na kutumia pesa mingi. Kwa hivyo kulingana vile tu nimeona hii mashina nimeshaitumia, naona muda yangu inakuwa kidogo.
Mashirika ya kilimo sasa yanatafuta njia za kubadili hali hiyo kwa kuingiza teknolojia ya kisasa ili kuongeza mapato ya wakulima. Kupitia wakfu wa Green Africa, wakulima wanapata fursa ya kutumia mitambo ya kisasa yenye gharama nafuu na inayoongeza uzalishaji.
We can be able to increase our production by 40 to 50% depending on how efficient that we are on production.
People will understand the importance of using the machines along with the power tillers and the implements.
Mitambo hiyo inaendelea kusambaa katika maeneo ya mashinani na kusaidia wakulima kuongeza faida hasa katika kilimo cha mpunga. Walimu wa kilimo kupitia mfumo mpya wa elimu wa CBE wanalenga kuwafunza wanafunzi mbinu za kisasa ili kuandaa kizazi kipya cha wakulima. Wakulima sasa wanakubali kuwa matumizi ya mitambo ya kisasa ndiyo njia bora ya kuongeza tija na kuboresha maisha yao.
Students have been able to learn sustainability skills. They have been able to learn production.
This machine, it is very convenient. It uses a low fuel.
Sasa nikiingia kwa kamashini kangu na mbegu zangu kwa shamba, ninatuanga kazi inakuwa sawa.
Sally Davida, TV47.